Wasafi Media imeendelea kuwa kitovu cha burudani na kuhakikisha kwamba sanaa, michezo na tamaduni za Kitanzania zinazidi kukuzwa. Basi tukasema tamasha hili likawe mfano bora, lakini pia likaionyesha ulimwengu wa kwamba Tanzania kuna sanaa na tamaduni ambazo zinavutia na kwa namna yoyote zinapewa kupewa thamani kubwa sana. So tutakuwa tumegusa katika engo mbalimbali, tutagusa sehemu upande wa afya, tutagusa upande wa elimu, upande wa uchumi, lakini pia sanaa na tamaduni yenyewe, michezo halikadhalika. Katika afya, tarehe 21 Alhamisi hii tutakuwa viwanja vya Posta pale, ambapo kwa sisi wengi wetu tunafahamu kabisa kwamba sisi watu ambao kama sisi tumekulia kule Tandale na wapi na sehemu tofauti tofauti, tunaamini kabisa sio wote wana uwezo wa kukimu kufanya vitu vyote, na kwa kulithamini hilo na kwa kujua kama afya ni kitu muhimu kabisa, tarehe 21 hiyo Alhamisi tutakuwa pale viwanja vya Posta. Tutakuwa tuko na madaktari ambao wabobevu kwelikweli, wenye vipimo bobevu kwelikweli, tukitoa huduma kwa Watanzania wenzetu kuwepo pale kuja kupima afya zao katika tofauti tofauti, na huduma hiyo haitochajiwa, itakuwa ni bure kabisa. Tukiwa kama vijana wenye lengo thabiti na zuri la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha nchi yetu inapata uchumi, lakini na uchumi unajua hauwezi kuja kuongezeka pasipo watu kuwa na afya. Kwa pale watu wanaweza kupima macho, kupima kisukari, ugonjwa wa moyo, saratani, lakini pia magonjwa ya kinywa. Tunajijua wengi, mara meno yanauma, mara nini. Na wakati mwingine vitu hivyo pengine mtu anaweza akawa na tatizo akawa ni kuna sometimes mtu anaweza hata na uwezo ile kwa kuna uvivu wa mtu kwenda hospitali na nini. Lakini siku hiyo tumeweka siku maalum ya sisi kama Watanzania, Wasafi Media tumeiandaa hiyo ili tukutane pale wote maeneo tofauti tofauti, na tumeweka viwanja vya Posta kwa sababu kidogo inaweka ukaribu ya maeneo mbalimbali, watu wafike na huduma hizo zitakuwa ni bure, watu kupimwa na kujua afya zao, kwa sababu huwezi kusema unaenda katika burudani pasipo kujua watu, pasipokuwa na afya iliyokuwa imara. Na niwasisitize tena kwamba huduma hizo zitakuwa zinatolewa bure pale, na hiyo ndio nia na lengo kubwa la Wasafi Media kwa dhamana hizi tulizokuwa nazo kuzitumia katika namna ya kuwachanya ili ikawa mchango sahihi katika jamii. Lakini hatutoishia hapo, tuzungumzie upande wa elimu pia. Tutagusa upande wa elimu kwa sababu serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu kwanza kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana gharama, bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari ni bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hii ya awamu ya tano? Tunapata madawati 1000 kwa Wasafi Media. Mimi najua kabisa kwa wadau tuliokuwa nao ni jambo dogo sana, lakini itaweka picha nzuri kwa vijana wenzetu, kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Licha ya kwamba dunia imepitia nyuma katika changamoto ya corona na bado nchi zingine zinaendelea, lakini still sisi kuendelea kupata hizo nafasi kama Watanzania na kuendelea kufanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba mziki wetu una nafasi kubwa sana. Sisi tuna nafasi kubwa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunashambulia vizuri. Kwa tupate muda wa kuzungumza. Kuna upcoming artists pale, kuna Watu walalamika hawapati management. Lakini sio kama management hamna, lakini watu hawajapata nafasi ya kukutana kuzungumza. Wakati wengine wanachukiana pasipo sababu, kwa sababu hatukai kuzungumza. Sisi pia hata kama Wasafi pia bado still tunahitaji watu, tunahitaji managers kwa ajili pia, tunahitaji wasanii. Rayvanny anafungua record label yake, anahitaji wasanii. Kuna mambo mbalimbali ya kuyazungumza chanya ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kutusaidia sisi kukua zaidi. So tutakuwa na kongamano hilo ambalo tunaamini itakuwa ni safari ya kuongeza maendeleo katika sanaa yetu. Kuanzia leo kwenda kesho na kesho kutwa mpaka kuelekea Jumamosi, listi linaanza kutajwa la wasanii tofauti tofauti. Lakini ni angalizo na wito kwa ndugu zangu pia wasanii, niwaambie kwamba BASATA imetuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajajisajili na BASATA tusimpatie show, na tutafanya hivyo kwa sababu hatutaki kufungiwa tamasha. Nirudie tena, walezi wetu, wazazi wetu kwenye hii sanaa, BASATA wametuagiza kwamba msanii yoyote ambaye hajasajiliwa BASATA tusimpe show. Na sisi tunatamani tuwe na wasanii wote, na mlengo mkubwa wa tamasha hili ni kuwa na wasanii wote. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu ambao hawajajisajili BASATA wakajisajili, lakini pia unaweza ukaja Wasafi Media, tushafika hapa tukazungumza kwenye sehemu ya malipo yako, tukaenda kufanya usajili pia. Hatukufanyii bure, tukafanya usajili, balance yako tukakupa, shughuli ikaendelea. Na mimi nafikiri pia tuyafuatishe hivyo ili tusionekane kama tunaenda kinyume na wao, haitakuwa nzuri. Tuwe mfano mzuri. Polisi itakuwa linatajwa, kuna mtu katajwa kasajiliwa. Kuelekea Jumamosi, of course tuta celebrate watu ambao tumebahatika kutajwa kuwepo katika ile stage. Na tamasha hili litahusu wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi. Kama nilivyosema, kuna wasanii wengine ambao tumeshawahi kuwaona, wengine hatujawahi kuwaona, watakuwepo katika tamasha hili. Jumamosi tutaanza na pre-party pale Element, ambapo tukiendelea kusikiliza Wasafi FM tutapata details zaidi ambayo itahusisha wapenda VIP wote, kwa sababu sio kila mtu anataka kuja uwanjani. Tunajijua Tanzania, mwingine anataka tena njonjo, yeye anakwenda uwanjani hawezi kuja. Kwa wapenda sifa, wapenda uklasi, maboss lady, maslay queen, nakutana na Element pale katika kuianzisha rasmi safari ya kuelekea tarehe 30. Tunafurahi kwa pamoja, pop champagne, tunakunywa mapepsi pale, na simu ziite sana, tupigane simu sana pale, tujae sasa simu ziite sana, tupeane mawasiliano sana, kwa sababu tuna bando la jaza tukujaze tena, linakuwekea urahisi wa mawasiliano. Kwa tusinyimane hizi information, tuambiane. Of course TV yetu haipo hewani, kwa hiyo ina maana information tupeane kwa njia za simu, radio. Tukitoka hapo